Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana huyo ni Rulani Mokwena. Rulani Mokwena bwana ni kocha ambaye alitokea kuipenda Young Africans tangu kipindi kile ambapo Young Africans walicheza na ASEC Mimosas. Sasa Rulani Mokwena ametoa ya moyoni kuhusiana na kocha mpya ambaye anasajiliwa katika klabu ya soka ya Young Africans. Na ikumbuke kwamba Rulani Mokwena ameshawahi kuhusishwa na klabu ya Young Africans, lakini aliwatolea shiti mbaya sana kipindi kile. Alisema siwezi nikacheza kwenye nikafundisha klabu ambayo ina majigambo, ndicho ambacho alizungumza. Lakini leo ametoa sifa za kocha mpya ambaye anapaswa kusajiliwa Young Africans, na amezungumza mambo mengi kweli kweli ya kimpira. Of course nachomkubali sana Rulani Mokwena ni mtu ambaye amenyoka na anaujua mpira kwa namna yake. Yaani kwenye swala la kujua mpira hapo usimwambie kitu Rulani Mokwena, yeye mwenyewe yuko bora zaidi. Kumbuka kwamba Young Africans hawaridhishwi na matokeo ambayo wanayapata kutoka kwa kocha wao Bwana Pedro Gonçalves. Huyu ni kocha ambaye ameingia kwenye msimu lakini mambo sio mazuri mpaka hivi sasa. Young Africans haichezi kama ambavyo ilipaswa kucheza. Young Africans ipo kwenye drop zone, kwenye zone ambayo si ya maendeleo. Kiufupi ni kwamba Young Africans wanajituma kufanya kazi, kufanya kile ambacho wanakiweza, ila mambo haya hayatokei. Sasa utamsikia hapa kwenye video hii alichokizungumza Bwana Rulani Mokwena kuhusiana na kocha mpya na maoni yake. Alimwaga sifa nyingi sana, lakini pia akawapongeza Yanga kwa uamuzi ambao wameuchukua, pia akawapongeza kwa performance nzuri ambao wamekuwa wakionyesha. Hii inaonyesha ni kwa namna gani Young Africans ni timu ya matumaini na timu ya kuaminiwa sana, kwa sababu kila ambacho inakifanya haikurupuki, inafanya vitu ambavyo vipo kwenye weledi wa kikosi cha Young Africans, na anaamini kwamba kadri ambavyo siku zitazidi kwenda Young Africans atakuja kuwa mtawala wa soka la Afrika kwa namna ambavyo wamekuwa wakijitoa kimasomaso, namna ambavyo wamekuwa wakisimamia mipango na ndoto zao. Hii ndio maana halisi ya jitambue na ukue, yani Young Africans kwenye swala hilo wapo vizuri na wanaelewa kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya kwenye ubora wao, yani wanatekeleza mipango, mikakati na kazi ambayo wamekuwa nayo na wanajua nini ambacho wamekuwa wakikifanya. So Rulani Mokwena ni moja kati ya makocha wazuri. Amezungumza nini? Nikukumbushe tu kwamba kabla ya kuendelea, nikukumbushe share, subscribe, like na comment. Bwana Rulani Mokwena kwanza amesema kwamba kuna ofa ambayo aliipataga kutoka kwa Young Africans ili aje kujiunga kuifundisha Young Africans, na anakiri kwamba ile ofa alipokea na akasema yupo tayari kujiunga na klabu ya Young Africans, lakini hakuweza kutekeleza ile ofa au hakuweza kujiunga na ile ofa kwa sababu tayari alikuwa ana ofa nyingine mbele yake kule Msalja. So ilimwea vigumu yeye kuweza kukubali ofa ya Young Africans aliyekuwa tayari alikuwa ameshapewa ofa na miamba ya soka kutoka huko Algeria, Msalja. So aliamua kuchagua ofa kubwa kuliko ofa ndogo ambayo ililetwa na Young Africans. Lakini Rulani Mokwena anasema kocha mpya ya Young Africans ambao anapaswa kumchukua ni Julio Chivera ambaye ana uwezo mkubwa sana kwenye ufundishaji. Kwa kipindi ambacho Young Africans inapitia, wakimpata kocha wa namna ile, hakika watafanikiwa zaidi na wanaweza kuvuka mipaka ya kiutendaji na maendeleo yatakuwa mazuri. So moja kati ya vitu ambavyo Young Africans wanapaswa.